Kukuanika. Yaani nguvu ya kufanya makeup, kuvaa viatu, kudress smart, uende ukamitane, umetoa wapi? We. Mimi ningemwambia no, I'm not coming. What you did is very wrong. At least hata uringe. No. Never. Ati unaendea Hennessy. Kai. Cheap pombe, hiyo ni pombe cheap. Huku Hennessy ni pesa ngapi? Nilikuwa nanunua Hennessy na €38, €40. Juu mimi ni mtu wa whisky. Kitambo nilikuwa napenda whisky. Yaani amenukia ameendea Hennessy. Hennessy ndio zinawababaisha. Na pesa kidogo mtu amefanyia pale US, amefanya shifts kidogo, amekuleta maybe $2000. Unaangusha. Tu, guys, ladies, jitume, jitumeni.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Pia mtatomba ni za mwingine. Tapuru ndio tuanze, tufike 10,000 ndio nianze. Mmejua Chebukati ni mtu wa bastard. Chebukati alikuja na mamake kwa ndoa. Nasikia babake alikufa na hajajengewa kaburi. Unajua watu wanajengenga makaburi ni nani? Watu wanajenga makaburi ni wajane. Mimi mtu akiniambia nikajenga kaburi, mimi si mjane, mimi sijakufiwa na bwana. Wajane ndio wanajenga kaburi. As in, guys, sicheki, but I'm like, unaambia mtu kajenge kaburi. Mimi sijakufiwa, nitajengaje kaburi ya babangu? Hata ikijengwa, let me tell you something, sitakuwa hapo. Kaburi ile siku itajengwa, I will not be there. Hata sitajua mama yangu ndiye atajenga kaburi ya bwana yake. Kaburi zinajengwa na wajane. Period. Period. Ukweli urongo guys? Ukweli urongo? Watoto hawajengi makaburi. Mwenye amekufiwa ndiye anajenga kaburi. Period. Recho alijenga kaburi kwa sababu alifelewa na bwana yake. Mimi sitajenga kaburi ya babangu. Mama yangu ndiye atajenga kaburi ya bwana yake juu yeye ndio mjane. Understood? Diana Ross anafaa kwenda kujenga kaburi ya bwanake kwa sababu yeye ni mjane. Understood? Ama nirudie? Thank you. Hata kwa Wakamba kwingine kujenga kaburi is si allowed kabisa kimila yetu. Narudia tena. Makaburi zinajengwa na wajane, sio watoto wakajenge kaburi. Na mujue Chebukati ni mtoto wa bastard. Alikuja na mama yake kwa ndoa. Baba yake alikufa na mama yake hajajengea bwana yake kaburi. Tunasonga polepole sasa, tunaenda kwa Recho. Tapuru hat me the horse. Yaani mimi ndio niko. Mimi ndio niko. Na dera bila suruali na dera bila sidiria. Aki, TikTok ni tamu. Wewe lazima utakuwa una bia. Yaani mkunywe bia ndio mkuje munichambe. Na kuja hivi hivi na matiti yangu. Na ku hivi hivi. TikTok, do not drop me. Mimi ndio niko. Team smart, team accountability ni mimi. Mama no simping. Ile kiburi na kuanga nayo. We. Alafu ngoja niwaulize. 10,000. Msichana ameolewa hawezi rudi kujenga kaburi. Mimi nimeolewa na bwanangu, nitarudi kujenga kaburi ya babangu? It's not allowed. Vitu zingine ukiongea unajiaibisha. Chebukati, guys, let's be realistic. Vitu zingine mtu akiongea anajiaibisha. Sisi kama watoto wa Mzee Musau, Mzee Musau ni baba yetu, alikufa na miaka 90, 90 years. Mama yangu ndo anafaa kuwa anakimbizana na simiti ajenge kaburi ya bwana yake. Sio mimi niko hapa Ulaya nimeolewa na bwanangu ati nakimbizana na makaburi nikajenge. Mimi sio mjane. God forbid. Nataka mnitapie tufike 10,000.
Najisikia sukari. Hapa hakuna pombe, sober, one woman army. Hey, hey, hey. Ukianza huo na mimi huwezi toboa. Confidence yangu inakuanga hapa juu. Confidence yangu gai. Hata wazungu hawanishikangi. Mzungu hata kazini wanaonanga ni kama nyuki. Wanasema yule ni mofaya, yule ni nyuki. Up me 1 minute. Bora uniombi pesa. Karina Tapuru. Tufike 10,000 guys. Let's power tap.
We, mi siingii kuomba pesa, mi naingia kukuambia hivi nagumwa. Tangu lini msichana Mkamba arudi ino na kuomba pesa ya wapi? Fanya hivi, tangu lini msichana Mkamba akarudi na ameolewa aende ajengee babake kaburi? Hiyo ni kazi ya bibi yake, right?
Yes.
Kwa hivyo Chebu apumzike kwa kaburi vizuri, aende kumpafu. Sisi ni watu wa Makueni, eh?
Nimewaambiaje? Sisi Wakamba, for example, kama
Kwanza umeolewa, wewe uko na familia yako. Kama ni kujenga kaburi, unapea mama yako pesa, na si lazima utangaze hapo unapeana pesa.
hata mamangu akijenga hiyo kaburi sitajua. Sitajua. Hata sitakuwa hapo.
Utajua hata pesa utampea hata kwambia anajengea bwana yake kaburi.
Hawasemangi hiyo ni kazi ya mjane.
Huwezi sema.
Ni kazi ya mjane hiyo.
Tena huyu mzee ako na ndugu zake. Kama ni kaburi inajengwa inawekwa sherehe. Yai. Haya, tumie 10,000 na unidrop.
Aya.
Mbafu, najua huna brazia.
Sijavaa bra hapa, hata suruali sijavaa, hata thong sijavaa. Na dera hatuvai na suruali. Uzuri wa dera ni kukosa suruali na ukose bra. Ufanye fanye hivi. Mimi kama msichana
Nikisie Karina. Kiss Karina for me.
Karina ako busy na cartoon.
Umekuwa kakubwa. Sawa basi mama, usijaribu umeacha na Chebukati apumzike kaburini. Tana adabu.
Tufike 15,000. Let's power tap guys. Hat me the host hapo juu. Power tap, power tap, power tap.
Hana adabu katika kaburi. Na sasa hebu nikuulize tena. Kapumpum, unajua afadhali wewe unaambia ukajengea kaburi na ulikuja mazishi, na Kapum hakuona hata kama mzee alizikwa ama alimwagiwa. How sure is she?
Alafu unajua I feel like ni kama anamchambanga indirect. Guys, you can't sit with someone kwa platform mwenye ni refugee, hakukuwa na visa na jazika bwanake. Alafu unaambia mtu mwingine kajengee babako kaburi. At least niko very sure Kapunya anasema I wish mimi na bwana kajenge kaburi because at least Pesh alienda kuzika babake. Ako hapa anajihurumia yeye hata hajaona kaburi ya bwanake, hata hajui nguo yenye bwanake alizikwa nayo.
Yes, wewe ulikuja kuzika mzee. Wewe ulikuja kuzika mzee.
It's so painful.
Anajuaje kama alipeanwa kama sadaka? Sanduku ikazikwa empty.
Hapo sasa.
How sure is she?
And that's why unaona hezi lala because hakuona bwanake mahali amepumzika.
Bibi ya Otuoma, bibi ya Otuoma alizika Otuoma na akamuona kwa jeneza. Otuoma ni bibi ya Otuoma ni mjane original.
Na ndio maana alijenga kaburi juu yeye ni mjane, bwanake alikufa.
Original, original.
Yes.
Yeah.
So guys, nilikuwa nawaambia tusiongee vitu zingine tujiaibishe kwa mtandao.
Yeah, huwa anamwonyesha indirect.
It's very true Larissa. Anamwambiaga indirect.
Anamtukanaga direct.
Kibogoyo kajenge kaburi. Ni huyo Diana anaambia kibogoyo kazike bwanako.
Yeah, ni yeye.
Yeah, anakuanga na mtu indirect.
Na hawezi shikanisha juu ni kaburi. Imejaa mafuta.
Hapo sasa.
Hebu niangushe mimi nitafuta papa China unitumie ngilikomi wewe.
Ah, hebu rudia. Let's power tap guys. Power tap guys. Let's power tap. Share my life please. Everybody tap, share my life. Sometimes even I feel so bad for Kapunye, you know. It's like you are calling her indirect. Refugee. Now guys, let me tell you something. Vitu zingine you cannot heal. Vitu zingine huwezi ukaheal. Imagine umefelewa uko Ulaya na hauna tikiti, huwezi enda hata kuzika huyo mtu amekufa na ni mtu wa karibu. And that's why unaona Wengine hapa wanakaa 24/7 hawawezi kulala because hizo vitu zinakuhaunt. Ni mtu wako wa kupendwa, ujui kama alizikwa wapi, ujui alichomwa, ujui aliibiwa, ujui alipeanwa sadaka, ujui alifanywa nini, so you can never have peace of mind. Mimi nilifly, babangu nimemweka mahali amepumzika vizuri, nilifly na watoto, bwanangu akaenda akaona, akafly pia yeye, familia yangu yote. I shared you a video. Nadia wapi? Siingiangi hizo inbox zimejaa. It's very hard. Nitaangalia kwa inbox, nitaangalia. Niamshene natusiwa mahali. Juu watu nishare video nyingi sana nikitusiwa, alafu naziona kama after 1 month ama 2 months. Natusiwa mahali, unaona sasa? Sikuona, I will check. Very good job. Umeprove watu wewe sio mnyonge. Na point yangu itabaki hivi. At Miss Kara alitubia ni sawa. Miss Kara tunataka ukuje utuletee hizo receipts. Lakini kwa nini walikona Recho Otuoma kwa kuambia Miss Kara asikuja kuelezea watu? Watu wengi waliambia Miss Kara do not come. Walifikiria Recho ni mnyonge. Na yeye Recho aliwatandika 10-0. Yani mpaka Kapunye akalia. Yani Punye alitandikwa mpaka akalia. Who knew that side of Recho? Who knew? Mpaka nimekutana na klipu ingine kwa FYP, wameanza kutafuta nani alikuwa anatomba Recho. Guys, these people have been planning for so long kuchamba Recho. It's just because hawakupata hiyo opportunity. So saizi ndio wamepata, yani mpaka mtu anasema nimepigiwa simu, sijui alikuwa anatombwa na nani. Mwenye alikuwa na Recho ni mwanamke, kuma ni ya kutombwa. Yani mumeanza kuanalyze mpaka mwenye alikuwa anamdinya. Ai, abeg. Na sasa hiyo kuna 10 years hujadinywa. Mtu asikupatie kitu hapa. Mtu asikupatie pesa ndio akuchukue voice yako. Never accept that guy. And that's why mnaonanga Pesh Musau is not a simp. Hata nikuwe na match, hata nikuwe na nini, huwezi nipata mahali nikibembelezea pesa mahali. Guy, na hii kiburi yangu. We, niko na kiburi ingine guys, kiburi yangu yani iko hapa juu. Hey, ile pride yenye nakuanga nayo. Hata nikuwe na match, huwezi nipata mahali na simp. Yani nimekaa mahali hivi ati kwa mazobuzobu naambia hello. Never. Kai. I don't do such things. I don't simp. Na hiyo ndio point yangu, unaonanga mahali nimesimama. Nasimamanga na ukweli na sio kupelekwa pelekwa hivi juu. Juu mimi sina njaa guys. Mimi sina njaa. Na hata let me tell you something. Naweza enda Kenya every weekend. Do you know that? Naweza enda Kenya Saturday na nirudi Monday. Niende tena next week Saturday nirudi Monday because I can afford it. Yes, I can. I can afford it. Naweza enda weekend na narudi Monday. Niende weekend ingine nirudi Monday. Mimi kama Pesh, because mimi ni one woman army na very hard working lady. That's why kiburi yangu iko pale juu. Mi sio ombaomba. Mimi sio ombaomba. Hautanipata mahali naimbia hivyo. Ubarikiwe Siro, ubarikiwe Siro Seri, ubarikiwe Siro, nimelala na njaa. Ubarikiwe Siro Seri, ubariki. Mi naimba tu. Tapieni screen guys, let's power tap. Tufike hata 20,000 kutap screen. Kwani mna kutap pia ni kazi? Hebu mtap. Ubarikiwe Kingi, ubarikiwe Kingi, ubarikiwe Kingi. Niko na njaa inaniua, nataka kulisha watoto wangu 10. Ubarikiwe Kingi, nipe lion. Niko na watoto 10, niko na step kids 20. Kingi nakufa. Kingi. Huyu alizeeka lini? Ndito bwana babako nikazeeka.
Hapo napewa jibu tu venye umekuja. To bwana babako nikazeeka. Let's power tap guys. Tapuru tapuru hat me the host. Inaingia vizuri. Karina, utaanikwa wewe na Chebukati. Kuja, utaanikwa na Chebukati mpaka ushangae. Haya. What do you want? Utaanikwa na Chebukati. Hautaamini. Anakungoja kupeleke Twitter. Haya. Wacha nimpatie haki yake. Wacha niweke hivi usianikwe. Utaanikwa? Ngojeni Karina anini haraka haraka guys. Let's power tap please. Faster faster. Tufike hata 20,000. Chebukati joined. Tusonge tusonge, niko na kitu kingine nataka kuanalyze. Sijui kama mmeona hiyo kitu. Tapuru tapuru faster faster guys. Tufike 20,000. Haraka haraka basi. Napenda venye mna tap. Napenda sana, I love it. Guys, niandikieni dawa ya kukausha matiti. Ndio Karina kinyonya ataikose kutoa matiti, maziwa. Aki amenyonya sana, this is too much. Babake hawezi nyonya hizi matiti. Sasa sijui unajua it's too much. Unachukua chakula ya babako sasa. Your time is finished, Karina. Tapuru guys. Hey, enda kwa Frau na kuandikia. Nataka hata sitaki, nataka kwenda apoteke. Nikaokote huko, sisikii kwenda kwa huko kwa Frauenarzt. Sijui kama wanauza huko over the counter, I don't know. Nitaulizia. Tapuru guys, tapuru tapuru. Tapuru tunateremka. Power tap hat me the host share the live. Nitageuza kamera very soon, ngojeni Karina ashibe. Karina hizi niacha peke yangu. My baby girl. Go look your cartoon. The balloons, eh? Melanie, mit Melanie spielen, my love, eh? I think ni Rezept Flisch. Ich denke auch. Hey, Lei. Ich denke auch. Ohne Rezept bekommt man nicht. Aber mal sehen. Ich gehe einfach vorbei, vielleicht am Montag, und fragen, ob ich ohne Rezept bekommen kann. Maybe I will get it. Juu mi sipendi kwenda kwa Frauenarzt. Naendanga kwa Frauenarzt nikienda kuzaa ama nikienda kuangaliwa cervical. Inaitangwa ni cervical cancer hii kitu wanaendanga kupima. Nakwambia niko na maziwa yani kwanza nikikula nini? Nito nini? Salad. Nimekula salad leo. Hey, inatoka kama wow, wow. Karina ana enjoy wewe. Mtoto wangu ana enjoy sana. Very intelligent baby. Naona anafuata ni kama anataka kuwa kama Melanie. Karinsian my love. Pap smear genau. Naendanga huko kufanywa pap smear. We, tapuni ndio tuanalyze kitu ya Hana Benta. We, Hana Benta. Hiyo ngoja kwanza nigeuze kamera. Karina, hurry up please. Ah, guys. Is it desperation ama ni nini? We? Hey. Kasema leo ati anakudea utoe picha za bwana. Utaziona ngoja. Utaziona, don't worry. Kwanza picha za maiti. Ni kama maiti tu. Ni kama kuniambia mtu ananidia nitoe picha za maiti. Nani ananidia nitoe picha za maiti? Aki mimi ni mchokozi. Mtaka kuona picha ya maiti? Ai, ni nani? Mtu mwenyewe anakaa kama ameshakufa 10 years ago.
Lakini guys, hii kuja Ulaya na kuja Ulaya nafikiria ni kama umebanch. Tutaongelea hizo vitu zote. Tapuru guys, tapuru. Akarina is enough please. Iskenuku. Imagine guys, ebu come down my love. Utarogwa. Usinirogee mtoto jamani. Hana na Cindy. Karina nataka kuniachilia kabisa. Guys, tuongeleni about Hannah Benta. Nimemwona na Samir. Guys, hata kama ni desperation aje, we hey! Mimi siwezi kuwa desperate. Mwanaume amekuanika ukitandika kinembe. Ah, aki nimeona nikashtuka. Guys, let me tell you something. That guy will do the worst. Yani he will do the worst. It's either atamit anatena, it's either inaenda kuintoxicate, atamwekea kitu kwa drink na atamurecord mpaka uchi wake. Wait for it. Record, yani record this life. Tutakuja kureview with the future. I swear to the living God. That guy is on a mission. We, kumbe na ndio guys nawaambia, hii unaona mtu ni umalaya, hauna kazi yako, mwanaume anakutumia because you are jobless. Hiyo ni kama kutumika na mwanaume ama muoni guys, because anajua you unamdepend, hauna any income, ni uze mkundu, uze kuma, na anakuchukua advantage. Guy Hannah Benta. Samir atahakikisha amekulewesha umeanguka, na atahakikisha amekupanua miguu na amekurecord uchi wako. Mark my words. Huyo Mkisii, si huyo na Mkisii mjinga kama huyo, yani si huyo na Mkisii mwenye anaanika mtu hivi. Yani ukichapa kinembe pa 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 pa, venye alikudhalilisha. Yani nguvu ya kuinuka ukakutana nayo ulitoa wapi? Nguvu, the energy. Guys, desperation imetufikisha huko. Wanawake tujipendeni jamani. Mimi venye ninakuanga na maringo. Guy, ringa hata si uringe na kuma. Wacha mwanaume akubembelezee kuma. Unaona unapeleka kuma ni kama kiupepeo. Bembelezewa kuma. Hii kuma mtu aliye kabisa, mwanaume aliye, apige magoti ya wike. Wanampelekea kuma ya bure. Mwa atakurekod. We. Ehe, MC Chris ndiye alimpeleka huko. They are on a mission. Is either threesome ama na kwa, hebu mniambie huyu Samir anaishi wapi? Anaishi Dubai ama ni America? You're not tapping guys, let's power tap. You're not tapping. Samir anaishi Dubai ama ni America? Before niendelee. Ako US. Ah, kwa hivyo sio aishi Dubai. Ako Kenya, and this is the first time kwenda Kenya akamit Hannah Benta. Huyu Samir inaweza kuwa yeye ndio RBO ama because Hana alikuwa anaongea na RBO, Hana alikuwa anaitangwa Ana ama anaitwa Hana. Alikuwa ana tag RBO, wote ni wajinga nayo Sabrina. Sabrina pia ana allow. I think Sabrina ako pale juu ya pesa. I think threesome, they don't care. RBO ni mwingine. Na kwani Hana ameacha RBO ama? Ama hizi relationship zao zikoaje? Let's power tap guys. You're not tapping please. Nisaidieni kutap tap. Tufike 20,000. Tuongelelee hii story. I have a feeling ni kama RBO ni mtu, unajua hawa watu wa US wengi wanaishingi na partners. I feel like RBO ni Mkisii mwingine mwenye tu Samir alikuwa na, maybe ni kama roommate, anamuita pale anajoin live za Hana. Yani it's like they are together into this na Hana ajui. That is what I feel like. Na huyo RBO hakukuwa hata aende Kenya. It's just nani anafikiria kama mimi? Lakini Hannah Benta kumbe ni desperate hivyo. Si hata ukuwe na class. We msichana mrembo lakini akili hauna. Classless. She is so classless. We venye mimi najipenda.
Kwani watu hawajipendi? Mwana kukudhalilisha hiyo yote, mwanamume amekuja live amesema Anabella ni malaya, alichapa kuma pa pa pa, alikurekodi kitandika kuma, akuja kukuanika. Yaani nguvu ya kufanya makeup, kuvaa viatu, ku dress smart, uende ukamitane, umetoa wapi? We. Mimi ningemwambia no, I'm not coming. What you did is very wrong. At least hata uringe. No. Never. Ati unaendea Hennessy. Kai. Cheap pombe, hiyo ni pombe cheap. Huku Hennessy ni pesa ngapi? Nilikuwa nanunua Hennessy na 38 euro, 40 euro. Juu mimi ni mtu wa whisky. Kitambo nilikuwa napenda whisky. Yaani amenukia ameendea Hennessy. Hennessy ndio zinawababaisha. Na pesa kidogo mtu amefanyia pale US, amefanya shifts kidogo, amekuleta maybe $2000. Unaangusha. Tu, guys, ladies, jitume, jitumeni ndio mkuwe tu na ile maringo ya I have this. Yani si ati unainuka tu unaenda mahali unadhalilishwa kwa sababu hauna kazi na uko jobless na you have to depend. Watu wengi wenye wana depend na tap tap hawana kazi. Na ndio maana mnaona wanadhalilishwa lakini bado wanajipeleka kwa hata nimeona clip nyingine Mary Musyoka was like what? What? Akasema am I dreaming? After kuona best yake na Samir pamoja. Mary Musyoka was surprised. She was shocked, literally shocked.
No.
Karina? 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 Hizi simu jamani. Let's power tap guys. Tufike 20,000. Tapuru tapuru. Hiyo kirende yao. The only person mwenye naonanga akiwa hard working, at least ako na class, at least ni Mary Musyoka. Mary Musyoka ni Mkamba. Wakamba wanakuanga very hard working. Guys, si mtu wa kabila. Nionyeshe Mkamba mvivu. Guys, Wakamba hakuna watu hard working kama Wakamba. Hata kuna shati nilikuwa nimenunua ilikuwa imeandikwa work hard like a Kamba. Mary is very classy na very hard working lady. Huwezi kumuona na hizi taka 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 taka. Kwanza Mary ukishamdhalilisha ni basi. Hawezi fikia hata hana hawezi fikia hii class ya Mary. Na ndio maana mnaona Mary Musyoka ana hang out na akina De. Anti wa Mado. Nasikia nataka niliona amefanya challenge nyingine ya kukimbia na magari. We. Mwingine akafanya challenge ya kukimbia na maumbwa. Diana, anaitwa Diana, Diana Dede huyo anti wa Mado. Challenge ya kukimbia na magari, sijui Brabus.
Oh, eat.
Hana Benta klasi yake ni akina Cindy, akina watu wa kuuza kuma. Nani mwingine ni klasi ya Hana Benta? By the way, nilikuwa nafikiria kama msichana yule msichana ako na akili, but hana akili. Unaweza zaliwa mrembo lakini unyimwa akili. Yaani Mungu wewe. Mtoto mrembo lakini akili hakuna. Guy is very bad. Alafu kama una akili, hizi parts za chini huwa zina suffer. Zina suffer, yani unatumiwa na wanaume. Ukija kuangalia hivi uko 50 years hata hujaolewa. Hujaoleka, kuna watu wamekutumia, wanaume wakutumia kama dustbin kwa sababu wameshajua you are cheap. Na Samir is very smart. Did you see how she looked depressed akiwa Mombasa? Huyo Hana, nilimuona mahali but sikuangalia sana, sikukaa kwa live yake, but alikuwa anataka like because holiday unangoja ulipiwe na mwanaume. Alafu mwanaume anachukua advantage kwako. Umnyongeshe kwa video ndio akulipie holiday because you are lazy. Utaki hey! Guy. Mary Musyoka anajilipianga holiday zake na ndio maana unaona kuna mwanaume ana, lakini waulize, hebu turudi nyuma kidogo. Leo tunadakua. Karina, not anymore. This breast is your papa. Is your papa now. Is for papa this breast. What will papa drink? Is for papa this breast.
Please, here sit in. Okay, come my love, sit here, don't cry baby girl. Okay, sit here, don't cry. But I'm not giving you my breast again. Kuja basi tudakue pamoja, lakini utaanikwa na Chebukati. Where are you? Karina? Karina? Kasusumela ni again. Utaanikwa na Chebukati, utajipata huko Twitter. Chebukati sasa kwa hapa ameku screenshot. Tenda kukuanika. Kwambie hi. Tangu nirudi shule Karina amenikwamilia. Alinotice mamake alirudi shuleni. Nikimpeleka akienda kindergarten. Sometimes ananiangalianga hivi anajua hata nipata akirudi. Sasa amekuwa too much to me. I think watoto pia ufeel mama yao venye juu nilikuwa nakaa naye sana home. Sasa venye nilirudi shule sikai na kuja kumuona jioni jioni, so I think ali realize. Sasa ako into, anataka paka kuingia kwa shati yangu ndani, aingie huku ndani. Karina? Karina? Karina?
Yes.
How are you? Wie geht es dir?
Yeah.
Alles gut? Alles gut, Karina? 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 Kai, hizi simu. Karina? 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 I? Karina? Karina?
The.
Aya, go down to Melanie.
Mm-mm.
You want to stay with mama? Sasa nitadakuaje? Baby shark, do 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 do, baby shark.
Yeah, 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 yeah.
Ah ah. Again. Again. Was willst du? What do you want? Ah, kuss me. Kuss me. Oh yeah. Go down. Ngoja nimpatie matiti. Nakwambia nitakukunywa dawa wewe. Hizi matiti zitakauka, hautanyonya tena. Hii matiti ni ya babako. It's for papa. Your time is finished, Karina, ya kunyonya. Okay, Karina, it's for papa. Ah, this baby. Sasa umenikatizia hata sijui nilikuwa nimefika wapi Karina. Guy. Alafu pia nikimaliza naenda kumuosha, nataka kumtengeneza nywele. Hata ningemwosha saa hizi nimtengeneze tukipiga mshene. I want to comb ama nimtengeneze nywele kesho. Karina, willst du duschen? I take you to shower. Duschen? Heute oder morgen duschen? My baby girl. Ama kuja later. Nani? Larissa nikitoka hapa sidhani kama nitakuja later. Kesho nataka kupeleka watoto wangu nini? Tunaenda swimming. Na tunarauka. Tunaenda wote mpaka na baba yao. Hizi ma swimming za indoors na sauna. So sidhani kama nitaingia usiku. Nitaka kulala mapema. Haya, Tanzan. Let's tufike 20K guys. Power tap tufike 20,000.
Ningekuwa najua kufunga kitambaa ningefurahia. Aki mtoto wangu ataanikwa, si ndio? Na Chebukati. Hebu Karina, please go to Melanie. Karina? Schedule yangu ni tight. Hai Wajackoyah. Ai, umepotea. Kesho nitakupeleka watu wangu swimming alafu tuende sauna. Mtu anafanya mpaka nisikie nini baby fever. Sikufichi. Nasenga baby fever mpaka babake. Let me tell you something. Babake aliandika wish ya birthday. Anataka tuzae mtoto mwingine. Ushiona mtu anakuandikia wish ya birthday tuzae mtoto mwingine. Kijana sasa. Tuko na 2 boys 2 girls. Sasa sijui anatafuta nini huko ndani. Karina. Karina? Karina. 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 Why are you pretending you don't hear? Why are you pretending? Why are you pretending? Why? Why are you pretending? Why? Tapuru guys. Niko babe, kitenge naona imetenga. Hata kwenda kwa Melanie na Christian. Tell them bye bye. Tell them bye. Tell them I love you. Tell them mwah. Tell them mwah. Again, mwah. Okay, tell them choose. Say choose. Expression, talk, choose. Ade. Leo uko mjeuri. Guess who? Christian. Christian is calling you. Christian is calling you, mama. Karina, Christian is calling you with Melanie. They are down. Watu wangu wana watch movie. Leo ni weekend. Na wakianga movie jioni jioni. Badala ya kukaa kwa ma PS5 na kukaa kwa ma tablet. Aya. Karina ameenda. So guys, tulikuwa tumefika wapi hata? Wajackoyah umepotea, hope uko mzima lakini long time. Mtapieni tufike 20,000. Let's power tap. Turudi kwa topic. Tulikuwa kwa nani? Tulikuwa kwa I hope sitapata Karina Twitter. Juu hapa kuna wachawi nakwambia. Ah, huko kwa Hana Benta. Sasa wachana na Hana Benta. Tuende hapa kwa Kawira. Nimeona FYP kila mtu is like congratulations, congratulations Kawira. Kuna mtu anafikiria kama mimi? Is there anyone mwenye anafikiria kitu kenye anafikiria? Hebu mtu aniambie. After hiyo kitu mlikuwa mnamwambia congratulations, nani mwingine amefikiria kitu? Nataka kuona project ya Kanyari na ya kuwaibia. Hiyo foundation ni ya TikTokers, mmefunguliwa nyinyi ndio mtaombwa pesa. Ama sio project yake, hii ni project ya Kanyari, lakini atamtumia Kawira juu Kawira ako pale anajulikana pale TikTok, ndio michango michango. Naona congratulations ni za nini? Kwani hamjui kusoma mtu? Don't you know to do 1 + 1, guys? Nothing like congratulation. You can't start a project na wewe hauna anything, hauna kazi, utafund project unless akona donors, alafu hiyo ya 70K nimeona sijui Kanyari amempatia sijui 50 sijui 70. Hiyo guys inakuanga ya kufumba watu macho. Very soon Kawira atakuwa amefungua live na Kanyari wakiomba mchango hapa ya hiyo foundation, na hapo ndio atakuwa anakulia. Period. Hakuna mtu amefikiria kama mimi. Juu nimesoma comments basi sijaona mtu amefikiria kama mimi. Nimeangalia comments zote but sijaona mtu ameshikanisha. Ati Kawira Foundation sijui feeding children. Which children? You cannot even feed yourself. Foundation TikTok haiwezi, labda omba omba.
Hizo ni group calls zile za family, mamangu, sister zangu. Nitaingia baadaye. Hiyo group call itachukua mpaka 3 hours. Tutapiga mshene hapo. Sitaingia saizi. Mimi nilitype nikasema ni ya Kanyari. Yeah. Kawira, hiyo project nikikupata, Karina of person, take care of the stairs. Nikikupata Kawira unachangisha TikTok na hiyo foundation na hiyo charity yako umefungua, naanza kukimbiza na wembe ni ule ule. Fungua charity hapa ukiwa na donors, ukiwa unajua mahali utatoa funds, sio kufungua kitu muibia wa Kenya. This is your project, wewe na Kanyari, you two to come and scam Kenyans or ama TikTokers. Nataka mfungue macho na mjue what is coming next. Juu unaona ni kama nyinyi mmelala. Mmelala hapa. Tufike 25K na taps guys. Power tap. The only thing saizi TikTokers wale wavivu lazy TikTokers is either mtu amekufa, is either kaburi sijui wananunua sanduku, it's either foundation sijui ya kufeed children. How can you open a foundation ufeed children? Sijui street children. Now you cannot even feed yourself. Lazima uombe Pretty Woman pesa. Even you can't pay your own rent. So how will you feed street children? Impossible. Hata Chris Aliban akasema, alitaja walikuwa huko wote ama mimi nimeona tu kwa a clip ati wana reveal, alafu ati congratulations, congratulations. Nikupata hapa TikTok mkibia wa Kenya wewe na Kanyari mta, yani ile ndio nitawakimbiza. Hey. Yes. Yes. Aya, Chris ndo alikuwa MC. Kwa hivyo Chris alikuwa, sikuona. Nimeona tu FYP clip kidogo, nimeona sijui akitoa kitu hivi 1 2 3 yeah, Kawira, alafu niko na sijui Kanyari anasema akampata sijui 70 sijui 50K. Hiyo tu ndio nimeona, alafu sijaona mbele. Na nikaona Mary Musyoka kwa event yenyewe. Wa mambo ni mengi, muda ndio mchache kiasi. Guys, I'm tap tap, live yangu ina hang. Keep tapping. Why you not tapping? Tapuru hat me the host hapo juu. Keep tapping. Tapuru. Nitapieni screen. Na munisubscribe please. Aki nilipoteza account yangu ilikuwa na subscribers kama 15. 20 hata nilikasirika. Power tap guys. Guys, msibebe kama malenge. Watu wajitume, jitume ufanye kazi ama ujitume ukuwe na donors wako ndio ufungulie watu foundation hapa. Hey? You look beautiful, mama. Thank you. I'm a mother of 3 beautiful, intelligent children. I'm a one-woman army. Nothing scares me. I'm not a coward. Lakini napenda kujisifu. We. Waulize, ulize ile ingine. Unataka hey, Wajackoyah na nini? Wajackoyah na kuona wewe. Unaona kenye Wajackoyah ameandika hapo? Mkuje mseme ni mimi. Waulize ile foundation nyingine kenye tulifanya. Kawira, wembe ni ule ule. By the way, niliona juu Wajackoyah amekuja, niliona nini anaitwa nani, M16 akichekelea Lady J venye alikuwa sijui amevaa venye alikuwa anakaa sura, alikuwa anamcheka kabisa, ana mock. Nikashangaa, unacheka mtu hata afadhali yeye ako na roof kwa nini hayuko kwa shelter, ilhali wewe ama guys, sometimes life is funny. Unacheka maybe Lady J juu amevaa funny, lakini yeye alikuwa amevaaje? Sijui ni skati ilikuwa na maua na shati ya maua. Anyway, unamcheka juu amevaa funny, na wewe tuseme hata kama umevaa Gucci ama umevaa whatever it is. Yaani umevaa Gucci kwa shelter. Huyu amevaa matambara kwa nyumba yake. Mimi nimevaa dera kwangu. Guys, umevaa Gucci kwa shelter, nimevaa dera kwangu. Who is better, guys? Who is better? Who is better? Mtu amevaa matambara kwake. Wewe hata kama alitoka, ukitoka unapeangwa kanyumba ka single room, tunajua maisha ya Ulaya nawe. Ukitoka shelter unapeangwa two rooms, tudogo tudogo, we know. You huwezi nunua. Na sikiza point yangu. Uvae matambara lakini uko kwako. Ama uvae Gucci, ni kama watu wengine unapata mtu kitu iko aje? Unaishi ni nini niliona? Guys, nani ameibiwa simu? Ngoja kidogo. Ni sister yangu ametuma. Umeona yule mtu amenini? Yule British man mwenye aliuliwa. Ako kwa news. Ndio alikuwa ametuma kwa WhatsApp. Heri Gucci kwa shelter, hizo matambara za Lady. Uongo, uongo Atieno. Kwa shelter si kwako, hata hauna amani, hiyo si nyumba yako. Na hiyo Gucci ni ya kukopa. Hiyo Gucci ni ile pesa ulikusanya maybe ukaibia wa Kenya. Huyu wa matambara kwa kwake. Mimi saa hizi nani anapaka gari kwangu? Ngoja. Abe. Hello. Ametoka. Haya. Ati heri Gucci. Ati heri Gucci kwa shelter. Na hiyo matambara pia Lady J alichangiwa wote same. Wote ni omba omba, lakini Lady J ako kwa nyumba, ako na nyumba yake ya tangatangi. Huyu mwingine alitumia pesa vibaya. Kiburi. Beta hata wacha dera, beta hata tambara. Tambara kabisa. Lakini najua silipi rent. Yaani heri nivae kitambara kabisa, najua silipi rent. Maybe watu wako na different nini kuliko niende nikope, ninunue Gucci, nikuje kuwa impress hapa, lakini nalala kwa mtu. You have to invest first kwa nyumba. Home. Home. Alikwambia ni ya government. Alikwambia ni ya gava. Na umemtetea huyu. Hawa ni wale mnakuanga walambaji wake. Hata akishuta mnasema unanuka vizuri. Nakuelewa. Yaani guys, ushaikuwa mjinga wa mtu, umbwa ya mtu, mpaka hata ikishuta unasema inanuka vizuri juu hata umekuwa mjinga, umekuwa tu hapo huoni makosa, hata mtu akikwambia anything, yani mnakuanga ni delu, wanaitangwa delulu ama mnabebwa tu. Lakini waulize, niwaulize, mnajua pia Mungu na yeye, Mungu anataka kupiga kiboko Kiboko kimoja hivi mpaka ukashtuka. Imagine hizo pesa zote na umefanya nothing. Yani umefanya nothing. Umeibia Wakenya, umeibia Wakenya, umeibia Wakenya. Aki alafu maringo. We. Unaenda Kenya unasema what is this? Unaenda kwa hizo mahoteli unasema yeah. Tunatapita unatapika mbele ya watu. Lakini hiki kiburi ni kibaya. Lady J ni mwizi na aliinvest Kenya. Yes, Larissa. Lady J hata alijenga, aliwaibia millions za shule. Tukaona amejenga, naye amejenga kwa msitu. We, sio alinunua shamba kwa guy. Amejenga mali yani hata ni kama ni jamani, hizi group call sistangu, mamangu, wangojee kidogo. Ai. Nitaingia baadaye. Naitwa kwa WhatsApp group, nitaingia baadaye. Lady J alijenga kwa msitu hata ni kama ataishi huko na maelephant. We. Amejenga mali yani ukiona hivi ni ile msitu yani inakaa ni kama inaweza kukuwa na elephant ijifiche. Lakini anyway, Lady J ni mwizi smart. Aliiba akajenga jenga. Huyu mwingine unajua aliiba ilikuwa ya show off. Ile unaiba, unaenda nyumbani, unaambia mtu, unapata mtu amekaa chini unampiga na 20,000. Kai. This life. Amejenga na hizi somesha mtoi wako huko. Sijakuelewa. Mtoi wake. Mtoi wake, mtoi wako. Eh? Amejenga na hizi somesha mtoto wake huko. What do you mean? Mtoto wake ako UK, mbona msomeshe huko? Ama what do you mean? We. This life, you never know. Yani aliye juu ngoje chini. Hii kiburi, alafu pesa huisha guys. Hizi pesa za kupewa huwa zinaishanga juu sio za kwako. People get tired. Juu at the time, at some point uta realize, huyu mtu ni kama ananitumia. Unajua pesa yenye unafanya kazi yenye umeajiriwa end month unapata hiyo pesa haisha unless ufutwe kazi. Haitaisha, you know you have something and you don't need to lick somebody ash. Kama mali safi ash. Mtoto yuko Kenya na amepelekwa shule ingine. Ukweli Rosie amepeleka mtoto wake shule huko? I don't think amepeleka kabisa kabisa because Lady J akienda na mtoto wake Kenya huwa anamuingizanga shule for the time being mpaka arudi. I am not sure kama anamwacha huko. Yule namjua huyo last born. Kanaitangwa nani? Ka Black Beauty. I love how you are one woman, I'm one woman army. Naweza kaa hata 10 hours bila backup. One woman army na bila pombe na nothing. Mimi mwenyewe ni content. Ai. Lady J mtoi akiwa mkubwa hizo shule amejenga kwa msitu ataziweka kama wote. We, sidhani kama amepeleka mtoto wake Kenya. Lady J akienda Kenya yeye huingiza mtoto wake shule for the time being. Unajua huwezi acha mtoto hivi hivi. Sijui but naonanga akimweka kidogo. Lakini na yeye ni nini hizo alikuwa amevaa akienda interview? Si angevaa hata jeans. Unajua mimi sipendi masuti. Mimi si mtu wa masuti, nachukia suti. Maybe nikikufa ndo nitazikwa na suti, lakini siwezi kuvaa masuti. Nachukia masuti. Si Lady hata angevaa tu jeans na katop tu, si ndio na avae tu hata kama na sports. Kama uwezani na viatu za juu. We, hiyo nayo nini alikuwa amevaa? Lakini yeye huvaa hivyo maskati maskati, na mimi sivaangi skati by the way. Sipendi kuvaa maskati pia. Lady J anapenda maskati. Mshai notice maskati makubwa makubwa yako sijui maskati ya pink, unaweka sijui na yellow, unaweka sijui na nini. I don't understand. It's a retirement hustle. Huyo mdogo akimaliza shule arudi Kenya. It's a true. Hata mimi nikimaliza shule, not in shule, nikiwa watoto wangu wakimaliza nini, mi nitarudi. Huku si kwetu. Si kwetu. Huku na investia watoto wangu. Huku Ulaya, Hii nyumba tunaishi, hii nyumba saizi tuko. Hii nyumba tuko saizi. Wacha niache.
Wacha niache. Kuna siku nilikuwa bedhi nimekalisha watoto wangu, nikawaambia maybe ile siku tukue wakubwa, as in wakikuwa wakubwa, maybe wazae, mmoja aolewe. Mimi unajua na watoto wangu. Nikaanza kuwaambia hii nyumba, unajua hii nyumba iko na chini na iko juu. Nikasema iko hivi. For example, Melanie ameshapata bwana, Christian ameoa. Nikawaambia Melanie, na walikuwa wanasikiza wako zile za Nikamwambia Melanie utaishi hapa chini. Melanie akasema hapana, yeye ataishi huko juu. Christian akamwambia ataishi hapa na bibi yake. Aya, alafu Melanie akasema ataishi huko juu na boyfriend wake. Hivyo ndio tulikuwa tunaongea kwa sitting room. Aya, nikamwambia na Karina. Melanie akaniambia Karina ataishi na Karina. Nikamwambia Karina atakuwa hata yeye ameshakuwa mkubwa. Maybe ako na boyfriend yake. Last papa bite. Karina, last papa. Papa schreibt E-Mails. Papa ist beschäftigt. Okay? Babake anaandika emails za job. Sasa niko na pale nyuma kuna plot, niko na plot kubwa, lakini kujenga huku Ulaya is very expensive. So mimi nilikuwa naambia Melanie, kama mnaona, unajua pia watoto wakikuwa wakubwa maybe wataka kuuza hii nyumba, kila mtu ahame. Maybe Melanie anataka kwenda kuishi. Nikamwambia maybe utataka kwenda kuishi UK, maybe Chris anataka kwenda US, maybe unataka sijui kwenda wapi, maybe utaishi huku Germany, ama maybe unataka kuhama uende maybe side za Bayern ama Frankfurt, anywhere. So nilikuwa namwambia for example muuze hii nyumba that time maybe itakuwa kitu kama 700,000, hiyo tuseme ni kama 70 million Kenya shillings. Na iweka venye tulinunua, alafu naongeza kidogo with that time. Tuseme watauza kama 70 million. Guys, unajua hata hii nyumba mimi kaka nikiona kinaumana, hii nyumba tunauza 70 million. Tunapata, unaenda nyumbani unachukua nyumba ya 12. Watu nyumbani wananunua nyumba na 12 million. Ushanunua nyumba kabisa. Huku leo huwezi pata nyumba ya 12 million unless inanuka na imeoza. Huwezi. Nyumbani unainua nyumba na 12 million. So nilikuwa nawaambia tuseme muuze 70 million juu kuna plot pale nyuma. Sasa tukawa tuna divide ye Melanie, Christian, mimi guys, me I'm always yani na invest kwa watoto wangu because you never know, maybe mtoto wako ata maybe masomo itamshinda in future, akuwe ana kitu. Ndio maana unapatanga wamama wengine wako huku Ulaya wamekuja, mtoto amefika 19 years, umempeleka kwa job center, umempeleka kwa social, social inaanza kumlipia nyumba every month, anaacha kazi. So you have to invest for them. Waambie hiki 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 hiki. Yes. Na nimeandika kila mahali. Nimewaandikia 70 million lakini nitachukua kidogo kabla nikufe. Wa divide na 3. Kila mtu apate yake. So nikaambia Melanie, ukipata yako, Melanie akasema sasa nikipata yangu nitafanya nini? Nikaambia ukipata yako unanunua nyumba mahali pengine unataka, unalipa, unachukua mortgage, alafu unalipa. Lazima ukuwe na eigene capital. Anyekana kai. Ni chao nzumbu yu. Wenda ki? Wenda chao? Wenda chao? Wenda chao? Kenda ka wenda chao? Wenda chao? Ewe. Aya, waongeleshe. Talk to them. Tell them hi. Brush your teeth. Brush your teeth. How do you brush your teeth? Wie kannst du deine Zähne putzen? Zeig mir, Karina. Brush your teeth. How do you brush your teeth? Don't stand up here. Utanikwa, utanikwa. Utanikwa. Aya, stand here. How do you brush your teeth? Usiatanikiwa hapa. Hey. Aya, sit down. Yaani mtu amenikumilia hata kabisa kuniachilia. Aya, talk to them. Was willst du? Was? What is Aya.
Papa is da. Wer ist da?
Was ist das?
Geh mal zu Papa. Geh zu Papa. Willst du nicht? Okay, drink and then go. Huu ni ule wa juzi nakwambia nakimbia kama swara. Hey. Karina nakimbia na ukimwona akipanda stairs anakimbia kama swara. Mtoto wangu nimemzalia hapa pamekuwa mkubwa kweli kweli. I'm so happy. Mwah. Let's power tap guys. Tapuru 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 hat me the host. Ni venye naogopa akianikwa. But I don't care. Walianza kumwanika hata akiwa na one day. Mtoto wangu alianza kuanikwa akiwa na one day old. Watu wangu wenyewe wanapenda kamera. Mela anaanza kufungua YouTube. Ananiambia itakuwa side hustle yake YouTubering. Ni kama ameniambia akifika 13 years anafungua YouTube. Ai? Hao watoto jamani wataniua. Nikamuuliza utafanya nini YouTube? Akaniambia atakuwa na dance. Karina. Gena content to Papa. Papa is waiting for you. Max to cafe. Max to cafe. No, Papa is not there.
Ja?
Magst du Kaffee?
Ja.
Willst du eine für mich machen?
Ja, okay.
Yeah, with the two sugar,
Warum nur zwei?
ein bisschen Honig.
Bist du schon süß genug, oder?
Yeah. Tapuru guys. Favored sema. Karina sikuwa nazima anashikashika kompyuta ya bwanangu anaandika emails za job. Karina! Taizima. Hii stage ya Karina ni ngumu by the way. Kuna siku amechukua simu yangu sijui akaweka wapi. Hata kifunguo yangu ya gari moja imepotea ni huyu mtoto.
Papa, eat it.
It's for Papa.
Yes.
Oh, it's for Papa. Take to him, okay? Yeah. Good girl. Kifunguo yangu ya gari huyu mtoto sijui alitupa kwa dustbin ama. Nimebakia na moja. Thank God, yani nilikuwa na extra. Eh? Yaani niliamka asubuhi nilikwambia nataka kwenda shule, nikwambia nilitafuta kifunguo ya gari. Nikwambia nilitafuta kifunguo ya gari. Thank God nilikuwa na extra mahali. We. Hata sijui. Sijui nitanunua ingine ama. Give Papa his phone please. So tulikuwa tumefika wapi? Tapuru guys, let's power tap. Tapuru hapo juu. Tapuru endelee kuwapigia story. So tulikuwa tumefika wapi? Nilikuwa tumefika mahali nimewaambia ya. Sasa nikaambia Melanie msichana wangu, for example, tumekufa ama tumezeeka, tumekufa, nyumba ni hii. Mnauza kama mtaki kuishi hapa. Unajua huyu ako na bibi, huyu ataoa, huyu mwingine ataolewa. So ni watatu, maybe wanne. Naona ni kama nitazaa mtoto mwingine wa kijana. Sijui, but I feel like ni kama nataka kuzaa mtoto mwingine. Mpaka hata babake aliandika nataka wish yake ya birthday alisema another child. Hiyo kitu ilinishtua. A boy. Kuna two boys too, I don't know. Maybe I love babies so much, so maybe nitazaa mwingine. Lakini pia watoto pia ni gharama. Juu huyo wanne lazima pia na yeye akuwe na kitu. So nikamwambia hiyo do mnauza mnasikizana. Nikamwambia unakaa hapo na unakaa hapo, Christian anakaa hapo, na nikamwambia usijaribu kukaa hapo na boyfriend wako. Christian asijaribu kukaa hapo na girlfriend wake. Karina asikae chini na boyfriend. Mkae nyinyi watatu, ukae wewe, Karina na Christian, mnajadiliana hii nyumba tunauza juu maybe amjisikii kuishi kwa hii village. Aya, mkiuza kama ni 70 million mna divide by 3. Haya, sasa Melanie nikamwambia, akaniambia pesa yangu sasa nitafanya nini nayo? Nikamwambia normally unaweza kuchukua mortgage, unanunua nyumba ingine mahali unataka because you already have Eigene Capital. Eigene Capital ni kama your own capital, because huku lazima ukuwe na do uonyeshane kwa bank ndo wakupatie hiyo loan. Alafu sasa unalipa monthly na utakuwa umereduce sana na nini juu ni kama ngoja 3 3 6 7 8. 8, sidhani kama itafika 9. Tuseme ngoja 2, tuseme 250. Tuseme atapata 250. Hiyo ni kama 25 million Kenya shilling. 250. So 50 uchukue 200, una minus pale, as in una nini, una loss. Inaitwaje jamani? Ai. Ndio unapewa some mortgage, unanunua yenye unataka. Unaona? Guys, you have to talk to your children. Kwanza nimemwambia usijaribu kuolewa na mwanaume broke. Mtu mwenye hana kazi, mtu mwenye hana nini. Usijaribu. Lazima akuwe analeta something kwa table, sio makende peke yake. Ai, lakini sikumwambia hivyo. Yes. Guys, this world is very cruel. Na Melanie wangu akaniambia, mama, I want to be a doctor. She want to be a, saizi amechange, alikuwa kuwe Tia Ärztin, saizi anataka kuwa Kinderärztin, daktari wa watoto. Kinderärztin. That is my daughter, 10 years. She already have a future. Ana Google mpaka, yani huyu mtoto ana Google mpaka different sickness za watoto, yani different, unaona ni kama mtoto mwenye ako na interest. Na mpatanga kwa laptop, ana Google kitu fulani, anasoma. Kwanza nilimpata na Google. Nilimpata na Google how much money do Kinderärztin hao madaktari earn. Anafikiria, anasema, wait mama, this is a very nice, this is nice money. Hey, I'm very proud of my babies, a big. Nikamwambia yes, nayo hapa lazima usome, utie bidii. Thank you. Utie bidii, books, vitabu ndio everything. Masomo ni muhimu kwa maisha yako. The way you present yourself, the way you talk, people will judge you. Unajua mtu anaweza kuongea ukajua this person is illiterate. Na kuna mtu anaweza kuongea ukajua this person is smart. You can differentiate illiterate people, guys. Leo uteti, sio saa yote kuteta. Mimi nikiteta inakuanga nimekanyagwa. Me, I'm content myself. Mimi ni full package. Naweza kukutandika, naweza na mix kila kitu. Yes. Tumefika 20,000. Guys, nitatoka live exactly 8. Saizi ni 19:50. 10 minutes nioshe Karina. Faster faster nitamosha kama 5 minutes tu maji. Wow, ndio alale poa. Alafu tuende tukakule dinner. Siku hizi nakula na watoto wangu. Nilikuwa siku hizi, kitambo nilikuwa nakula peke yangu kama mchawi. Wanakula peke yao huko. Siku hizi hakuna siku nimemiss meal. Ai! Hata saa hizo unangoja usiku kuja uchambe watu ufinye macho na pegs. Urarue maisha yote mpaka asubuhi. Guy ni kama mjane, yani ni kama mtu mwenye hana mwelekeo. Hey, nijikute. Siku hizi tuna watch movie, kesho tunaenda sauna. I do a lot of activities now with the family. Hey. My desperate housewife sasa wanaoga wapake makeup wakuja kuchamba maisha ya watu mpaka asubuhi. Mimi sijachamba. Kuna mtu saizi anaoga anapaka akuja akalie mpaka 6 am. Ila kila veleli patamu. Hapo sasa Diana Kilo, unashindwa huyu mtoto anampatianga bwana kuma saa ngapi? Gai! Eh? Hata bwana ni kama hayuko allowed kushika hapa chini. Hey! What next? Hebu sikia venye Karina anaimba. So in 10 minutes naenda kutengeneza dinner. Babake anatengeneza coffee. They sleep overnight hapa. Yeah, people sleep here. Some people have no life at all at all. Hebu sikia venye Karina anaimba. Sikiza venye anaimba Karina. Oh. Mtoto nizae. Huyu mtoto atanifanya nizae. Favored by God kwaje? Na siku yenye nitashika mimba hivi, nikizaa tena nitakuwa nimeleta au pair hapa. Mimi niko qualified kuleta au pair. Naogopanga au pair juu wakikuja wanatoroka ama contract ikiisha ama mtu anaenda weekend anakuja na mimba anaacha kazi. Hiyo tu ndio naogopanga. But nitaangalia nilete mtu maybe kutoka Thailand au pair. Yes. It's only €200 monthly. Na unampeleka nafanya beains. Na huwezi kuleta au pair kama hujanunua nyumba in Germany. You can't. You must own a house ulete au pair hapa. Hawapendi waletelete kutoka kwa, unless uwalete na njia ya nini? Kenya wapeani hizo visa za au pair. Uganda, nao Uganda ni kama Kenya. Kuleta mu Uganda ana kutombea bwanako ama anamshika na lazima amweke mimba. Haya, juu anatafuta makaratasi. Unaletanga hao wa Thailand, sijui wa Philippines na hata hao pia juu lazima kuwe na off yao maybe Saturday ama Sunday. Anaenda na tombo anawekwa mimba, anakwambia mimba haiwezi fanya kazi. Yani it is just something to risk. Juu akishaenda ni basi. So guys, si mimi nitateremka nioshe mtoto. It was a very nice evening.
Mami, your coffee ist ja voll. Aufpassen.
Say hi.
Okay.
Aki niko na watoto wengi. Haya. Danke schön, Melanie.
Bitte schön.
Thank you. Thank you. Alafu nikuja kununua mapenzi hapa. Hebu ona venye na kai. Guys, mimi ni ndio maana mnaona ujeuri wangu. Alafu nikuja kununua mapenzi hapa ya strangers. One woman army. Guy. Yaani watu, kuna wale watu wenye najua wananipenda 100%. Eh? Wacha hii unakuja utume pesa ndio upendwe, mapenzi ya kununua, ama unajilazimisha ati unatetea vita za watu ndio upendwe. Kama wale walikuwa wanatetea vita za Recho, unapigana vita za mtu ndio upendwe, unajipendekeza mpaka nakwambia jipendeni. Ai. Hey. Karina ananikisi mpaka kwa mguu, mpaka kwa mahali na kanyaga. Karina ananikisi akianzia hapa kwa kichwa ananikisi mpaka chini. Enough love. Guys, ndio maana mimi sikuangi desperate ya love, ati kupambana na watu sijui. Alo? Sijui nimeshikana na watu sijui tufanye nini hapa, ile kudakia dakia juu ati siwezi peke yangu. Kama desperate. Mimi ni mtu najiamini. One woman army. Chai, coffee ni imetengenezwa na baba yake na ikaletwa na Melanie. Na sijatengenezewa na Pena. Mtu mwenye anaamka asubuhi akauze mkate ama lete kreti ya pombe akunywe anguke nayo. Aki mimi niacheni, wacheni niende. I want to wash Karina. Important information for you to share. Erbsteuer, eigene Kapital, Drugs Bank, Rechnung. Yeah, I have to, Angeline, I have to. Because saizi kwanza unajua the kids wana grow na huku Unajua hata by the way nilikuwa nasema kuinvest home pia si mbaya, lakini hata huku Germany kama uko na hiyo, uko na possibility ya huku ukiupanji vizuri kupata hiyo opportunity kwanza ya kununua nyumba huku, do it. It's not easy. Hata mimi maybe ningekuwa single singenunua nyumba, ningekuwa tu naishi kwa rent. Lakini sasa penye niliolewa na nilikuwa na, guys, let me tell you something. Mimi nilipata bwanangu akiishi, alikuwa anaishi as in single, inaitwa single room, mama, bedroom moja, kitchen, sitting room. Hizo zinaitangwa nini? Ndio single. As in toilet, bathroom, kitchen, bedroom na sitting room. Alikuwa anaishi hivyo tu because he was single. Bwanangu hajawahi oa. Ndio studio. Inaitwa studio. Yes. Wazungu wanaishingi hivyo kama mtu ako single. Venye nilikuja tukazaa mtoto mmoja Melanie, ndio tuliama. Na hapo tuliama, I think tuliama 3 bedroom ama sijui ni 4 bedrooms. Na tulikuwa tunalipa ngapi? $1,500, I mean euros. €1,500 unalipa rent, unalipa mtu. Nikauliza huyu mzungu, ai, tunatajirisha huyu mtu. Guys, hiyo rent inauma. And then you know, at the end of the day, in some years you can't own that house. Unaona, ni kama unatajirisha landlord. Sikukuwa na nguvu ya kuclean mimi hiyo nyumba. Ilikuwa kabisa mpya, tulibook hiyo nyumba ikiwa msingi, yani ilikuwa kama plot, wanasema hivyo, hapo ndio tulisema tunataka ujue watu huku ubuku, lakini nakwambia, nikamwambia imagine unalipa 1500 na hata unaweza kuchukua mortgage ubahatike interest since kuwe poa ulipe maybe 800 ama 1000 na at the end of the day nyumba you own it. Huyu ni Karina nakuja. Karina, I want to wash you. Guys. My God, ameibiwa wapi? Nani ameibiwa? Ah, ni sisi zangu wanaandika. Nasikia kuna mzungu amekanyagwa na gari, sijui gari za Ruto zikiandamana wapi. Alafu Ruto amekuwa banned kwenda UK. Nani ameona hizo vitu? It's Grace lie. What do you mean lie? What do you mean? What is lie? Coffee. Nasikia kuna mzungu ameuliwa guys. Mmesikia amekanyagwa na pikipiki. England eh. Nasikia amebaniwa Ruto hata waienda UK. It's very sad. Mzungu wa mtu amekufia huko. Itabidi sasa wambebe na sanduku. Very sad. Lakini ni Kenya, mimi nachukia Kenya guys. Kenya nyumbani ni kuzuri, lakini Kenya hakuna justice. Kenya unauliwa hakuna justice. Unabakwa hakuna justice. Ai, what kind of a country is this? It's a 10 world country. Unachukia hata unasikia kupiga mtu ngumi. Mimi sipendi mtu anafanyiwa kitu kibaya na hakuna justice. Nyumbani hakuna. Yule pasa alibaka ako wapi? Unapata mtu anabaka, anaenda analipa polisi pesa. Head ribs and the hip bonus crushed. Sad. Hapa hakuna hizo ngongo ati unalipa polisi ati una nini? Nimelewa bonds. It's very sad. Hizi pasta amebaka ameweza watu mekundu imefura, lakini pasta anatembea huru. Juu amelipa watu pesa. Na polisi wamelipa pesa hata hawezi sikia. Mtu analia na mkundu wake umebakwa umeumia, hawezi pata justice. What is that? Huku kesi za kubaka unaenda jela. Ukibaka unaenda jela, nyumbani huendi jela. And that's why sometimes unasikia tu I hate it to be there. I don't like it because sometimes I feel so bad. Unaona Wakenya kule ati hizi hoteli kubwa kubwa kama White Sands, Travelers huko Mombasa, sijui kama mnazijua, Kahamas, hizo ndio hoteli zangu nilikuwa na nini.
Napenda kwenda Severin, mi kwanza ulala Severin, hiyo ndio hoteli mi ulala, ama White Sands. Unapata ati mtu mweusi akikuja hata wakusalimiwa kwa zile za wanaona ni kama wewe sasa ni maskini. Mzungu akiingia amefunguliwa mageti, wamefanya hivi, sijui wamefanya nini, wanamwambia oh, welcome. Oh, wewe ukiingia wanafikiria unaenda kutafuta mzungu ndani, hata wanaweza kukurudisha. We don't allow black people ama we don't allow sijui single. Hiyo inakuanga nini? Watu wanataka ku it's hata I think wazungu wenyewe pia ushtuka. Yaani nchi yetu wanatutreat vibaya. Karina, you come again. Come we go shower now. Dushe.
This is out.
The tea is sehr heiß. Come. Wacha nikaoshe mtoto wangu jamani. Chuchua, chuchua.
Out.
Oye, oye. We go shower. Kwaherini guys, wacha nikaoshe Karina. We go dushe.
I.
Auf die Plätze. Fertig, los. Okay guys, nawapenda but I have to go. 20 imefika sharp. Karina, we go dushe my love. Nitamwosha na 5 minutes, 10 minutes nishamaliza. And then we go eat. Bye bye my people. I love you so much. Say bye bye. Say bye bye. Bye bye. Bye bye. This is mine. That is mine, Karina. Take this one. Chuchu. Ah, ah, ah. Kwaherini.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.